Na wanawake wanasema tumeweka hapa, hawatuwezi. We mwanamke uliomweka mume hapa au kiongozi wako wa kiume umemweka hapa, jiandae na moto, jiandae na moto, hakuna chingine chochote. Hayo ni matamanio, hayo ni matamanio. Wanawake kupenda uongozi kwa wanaume, hayo ni matamanio, na yoyote ambaye anafuata matamanio basi makazi yake motoni. Watabau shahawat fasaufa yalqauna ghayya, na wanafata watu matamanio yao, karibuni wataingia katika majango ya moto. Ila man taba wa amana wa amila saliha, isipokuwa wale ambao watakaotubia na wakaamini na wakatenda vitendo vizuri. Wanawake, baadhi yenu hilo jambo tunaweza kukwambieni hasa, mkome, msifanye maskhara kwa hiyo siku. Na sisi wanaume tukome kuongozwa na wanawake. Ndio hivyo hivyo. Jambo hili kama hatujakoma, leo wanaume wanabururwa tu majumbani humo, wanabururwa tu. Mwanamme anakontroliwa, anaambiwa amuache mkewe wa pili, talaka inatoka kwa mke. Aibu gani? Jambo gani ili chafu? Dhulma hii ya hali ya juu kabisa. Mwandikie, ni papa anashuhudia. Mwandikie, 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 au niandike mimi? Nitaandika mimi sasa hivi. Wewe utie saini, tunauandike ngapi? Nitaandika. Haya, andika. Pesa. Zogo tu hapa. Matumbo chungu mzima. Ukaja ukafa, maana sie ndo tunakufa mwanzo wanachelewa. Ukaja ukafa japo ukatushughulisha hapa. Maana yeye kakusahau kule kufa. Kaisahau siku ya kurejeshwa. Kwa nini? Eti ana machafu makubwa na ana bangili za dhahabu ziko kwenye kabati, kwa hivyo kufa yeye bado. Na halafu ana vijora vyake vimo na ana viatu vyake vya kuchechemea, kwa hivyo anaona kufa bado. Usije ukatushughulisha ukaja ukafa, matumbo tele umeoa, tafrani, hajui nani agewe hichi, sijui nani. Tena nakwambia bwana mkubwa, andika andika. Unalikuta jitu liko shamba shamba hivi, maana mtu mshamba mwenye kupenda madhambi ndo mtu mshamba, sio yule alokuwa hakujui fumba. Mtu mshamba alokuwa mpenda madhambi, sio kwa sababu hakujui fumba wala verde. Mtu mshamba mwenye kupenda madhambi anaandika. Mbona jina hujamtia? Mwingize jina. Nimemuacha. Nani umemwacha? Nani? Nani nataka nione. Mwanamke katoa macho hivi, maana ndo tayari kashakuwa anajitayarisha kwenda motoni. Katoa macho. Haya, andika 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 andika. Andika we, sinchulishe. Au mie bora mie basi. Anamtisha. Sasa bwana kila akitizama analinganisha mkate wa mayai na keki bora nini? Mkate wa mayai na keki bora nini? Mkate wa mayai na keki bora nini? Keki iko juu kuliko mkate wa mayai. Kumbe vyote vinatoa mayai na vyote vinatoa sukari. Sema hiyo keki imetoa nini? Rangi tu akubabaisha, tena ni zafarani. Pigwa zafarani mle, ikazungushwa zungushwa, ukadanganywa, ukaandikiwa kijina chako, ukaona ukatiliwa na kahawa, sijui ukatiliwa na, tunavijua eti mnavyovitia, mnavyovingiza mle, tunavijua. Vikahawa kidogo ukaingizwa navyo vile na viunga unga vya ajabu ajabu. Vi baking powder sijui vile gani, vikatiwa mle, tena wewe ukaiona keki iko juu. Kumbe inategemea mpishi. Anaweza mpishi akakupikia kitu kitamu, lakini ukababaika na kitu pengine ala hakijapikwa vizuri, lakini ukababaika tu. Kuna wapishi wanajua kupika, kupikia kitu wewe mwenyewe roho inapenda, lakini jicho likakudanganya kukwambia kile kizuri, lakini kumbe hujala kile kwa kutulia, unakula kwa kuna sanasa. Kile kilopikwa kwa uzuri kenye sifa, hujala kwa kutulia, unakula kwa kudokoa dokoa. Na kile kwa hakijapikwa hasa, unakaa kitako unakila unakisifu, kumbe sifa ziko huku, wewe mwenyewe huna habari. Kumbe sifa ziko huku, hujatulia. Maneno hatu hujatulia, umechanganyikiwa. Na kama hujatulia huijui haki iko wapi. Lakini mpaka utulie kisawasawa utajua haki iko wapi. Basi hali kama hiyo inafikia muda mtu anaandikishwa talaka, anaandika anamuacha mkewe kwa shindikizo la mke fulani, halafu aende kaniroga mshirikina yule. Si mshirikina chochote, kama ushirikina wao wote Mke na mume. Lakini hii hali yote ni dhulma ambayo tunayoisema watu waogope siku hiyo, siku ambayo mtu hatodhulumiwa. Kwa hiyo leo dhulma kama hizi tuanze kuziogopa kabisa kabla hatujamwelekea Allah tabaraka wa taala. Wewe mwanamke, wewe ulosababisha ndoa ya mwenzio kuvunjika eti kwa sababu unataka ukae peke yako kwa mume huyo, utafikiri wa kwako wewe, utafikiri umeandikiwa kibali. Mwanamke wewe, ogopa siku ambayo utasimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Ushawaachisha wangapi? Wapo hao washaachisha wangapi? Hali kama hii. Na vile vile kwa wanaume washavunja ndoa za watu ngapi? Kuna mwanamume anamwambia sa mtu, mkeo mimi nampenda sana, kwa hiyo ninakuomba, na pesa huna za kukaa na mke huyu, ninachokuomba nipe mkeo, nitakupa pesa zozote unazotaka. Na mwanamke yuko pale anajiona beauty, kumbe atafuta kulaaniwa. Anaambia unajua wazi kama mimi mke wako mwanamke wangu. Na mwanamke anasema unajua wazi kama huyu ndio bwana wangu, na huyu nampenda mimi kwa sababu anahisi, nampenda kwa sababu anahisi. Kwa hivyo ninakuomba mume wangu, unaweza ukaniacha nikaenda kwa huyu jamaa akakuachia chochote.